Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz ameukosoa vikali uongozi wa Iran akidai kuwa unaiweka Marekani katika hali ya aibu kwa kutumia mbinu za mazungumzo zisizozaa matokeo katikati ya mgogoro unaoendelea. Akizungumza na wanafunzi katika mji wa Marsberg, Merz alisema Iran imekuwa ikiwavuta maafisa wa Marekani katika mazungumzo bila kufikia makubaliano yoyote. Alitaja juhudi za hivi karibuni ambapo wawakilishi wa Marekani walielekea Islamabad, Pakistan, lakini wakaondoka bila mafanikio. "Ni wazi wa Irani ni mahiri sana katika kujadiliana, au tuseme kuepuka kujadiliana, kwa kuwaacha Wamarekani wasafiri hadi Islamabad na kurejea bila matokeo, alisema Merz. Aliongeza kuwa uongozi wa Iran, hasa IRGC, unaifanya Marekani ionekane dhaifu kimataifa. Merz pia alihoji mkakati wa Marekani katika vita hivyo, akisema haoni wazi mpango wa kutoka katika mgogoro huo. Kauli zake zinaonyesha kuongezeka kwa tofauti kati ya Washington na washirika wake wa NATO barani Ulaya, ambao tayari walikuwa na misuguano juu ya masuala mengine kama vita vya Ukraine. Kwa upande wake, rais wa Marekani Donald Trump amewakosoa washirika wa NATO kwa kushindwa kutuma vikosi vya majini kusaidia kufungua mlango wa Hormuz ambao bado umefungwa kwa kiasi kikubwa na kusababisha mtikisiko mkubwa katika soko la nishati duniani. Merz alisisitiza kuwa Ujerumani na nchi zingine za Ulaya hazikushirikishwa kabla ya Marekani na Israel kuanza mashambulizi dhidi ya Iran tarehe 28 Februari. Alisema alimweleza Trump wasiwasi wake moja kwa moja na angekuwa mkali zaidi kama angejua kuwa mgogoro ungeendelea kwa wiki kadhaa na kuzidi kuwa mbaya, akilinganisha hali hiyo na vita vya awali vya Marekani nchini Iraq na Afghanistan. Aidha, Merz alieleza wasiwasi kuhusu usalama wa mlango wa Hormuz, akisema kuna dalili kuwa umewekewa mabomu ya majini kwa kiasi fulani. Aliongeza kuwa nchi za Ulaya ikiwemo Ujerumani zimejitolea kutuma meli maalumu za kusafisha mabomu hayo ili kurejesha usalama wa usafiri wa majini katika eneo hilo.